Unamshauri vipi leo rais afanye nini ili wananchi wake mpate kuridhika na muone rais amefanya kitu na ajenge historia kuwa alifanya kitu kwenye awamu yake?
Hapo bwana, cha kwanza mimi cha kumshauri rais, mimi kama mwananchi ningependa kusema yani katika mikoa ile ambao wana kazi zao kubwa au shughuli zao kubwa ni kilimo, naomba kula wapunguzie bei za mbolea, pembejeo za kilimo na vingine kama hivyo. Ila cha pili, ningemuomba Mheshimiwa Rais apunguze zile tozo za serikali kwenye nini, kwenye mambo ya mitandao, mfano ya M-Pesa, wengine vifurushi bando, kifurushi zamani tulikuwa tunauziwa jelo unapewa MB mia ngapi? Si 500. Sasa hivi jelo wewe ushaenda kununua MB za jelo zimezidi kwenye 200 na.
Hapana, haipo kitu kama hiyo.
Haya, hapo basi ndo ningeomba ushauri apunguze pia bili nyingi nyingi, mfano hata kwenye umeme, vati zile za umeme sijui nini, mambo mengi.
Kwa hiyo akifanya hicho kitu wewe unadhani nyi wananchi mtaridhika na mtaona ni rais amefanya kitu?
Naona itakuwepo ni afadhali, ila sasa nahisi hataweza kumzidi Magufuli. Labda yeye aanzishe vingine vyake vingi, yani tofauti na alivyovianzisha Magufuli, afu na yeye kuanza kuvimalizia, aanzishe vya kwake kama yeye rais, tuone kama yeye ni rais kweli wa nchi na ameanzisha nini kwenye nchi.
Poa poa shabiki, naona umewakilisha vyema. Inawezekana kweli haya masuala unayafahamu. Vyema kabisa. Bwana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyu hapo ndo mmoja wa raia wako anasema hivi, ufanye hivyo vitu ili mradi nini? Ili apate kukuelewa na baadhi yao kama wenyewe wapate kukuelewa kwa vile vitu ambavyo unavifanya. Wenyewe wanahisi kama huko poa na vile vitu au vipi, tafuta namna ya kuelekeza wao nini wafanye au nini utafanya mbele yake ili wazidi kukuelewa, kwa maana wanakuona kama upo sivyo. Asante.